Sura 11 kama hivi au kifungu 11 nadhani kinatoa jinsi ya kufanya mikutano ya hadhara. Lakini kuna sheria kanuni za jeshi la polisi na zenyewe zina mwongozo wa kufanya mikutano ya hadhara. Mnakwenda, mnafuata, mnafanya bila vurugu, bila matusi, bila kutukanana, bila kuharibu mali za nchi. Inapotokea mnafanya kinyume, sheria zinachukua mkondo wake. Na sheria zimeeleza kufungiwa, kufanywaje, kufanywaje, kufanywaje. Isingekuwa kuna haya matendo haya, mikutano isingefungiwa. Lakini ndugu zangu, mnaichukulia mikutano kama mmepata uhuru wa kuriot, kutengeneza civil strife, sijui fujo za kijamii. Hatuendi hivyo. Sheria lazima zichukue mkondo wake. Kwa naomba mjadili na mjifunge wenyewe hapa jinsi mtakavyokwenda kufanya mikutano ya hadhara. Nataka msajili jeshi la polisi, kaeni na hawa watu muone, kwa sababu ni haki yenu, ni haki yenu ya kikatiba zenu na kikatiba ya nchi kufanya mikutano, kunadi sera zenu, lakini mnaivunja nyinyi wenyewe, mnajinyima nyinyi wenyewe. Hakuna atakayekubali. Anaongoza nchi, unatoa kibali kafanyeni mikutano, mnakwenda mnapita kuvunja magari ya watu, kufanyaje, kuvuruga, kunini. Nani anakubali? Hakuna atakayekubali, mtafungiwa tu. Lakini onesheni siasa za kistaarabu, onesheni ukomavu wa kisiasa, onesheni kwamba nyinyi ni wanasiasa mnaojua nini mnafanya, sio watoto wadogo. Wanaofungiwa ni watoto wadogo wa shule, ndio wanaambiwa mkifanya hivi bakora, mkifanya hivi hivi, sio watu wazima kama sisi. Kwa hiyo kaeni mjadili jinsi mtakavyoweza kufanya. Tukiyaona yana maana tutafungua, tukiyaona bado tutaendelea kujadiliana, lakini la muhimu ni kupata haki yenu ya kufanya mikutano hiyo ya hadhara.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.